Watumishi wa umma wameanza kupata nyongeza mpya ya mshahara iliyotangazwa na Rais Samia Suluhu Hassan Mei Mosi mwaka huu, ambapo kima cha chini kitakuwa shilingi 500,000 kutoka shilingi 370,000 iliyokuwa ikilipwa kabla ya makato ya kodi. Wakizungumza na Azamnews kwa nyakati tofauti mara baada ya kuona mabadiliko katika mshahara wao, watumishi wa umma wamesema kuwa hatua hiyo inatia moyo na kuleta matumaini, ingawa wanaomba kuwa nyongeza hiyo isisubiri kila Mei Mosi. Lakini wakati watumishi wa umma wakiwa wanafurahi katika nyongeza hiyo, bodi ya kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi bado wapo katika mchakato wa kupitia mapitio ya viwango vya chini vya mishahara kwa sekta hiyo.
Tunashukuru, mimi binafsi nashukuru na najua na wenzangu. Nimeenda jana nimekuta kuna ongezeko. Maana jana niliingia ofisini pale kwa walimu nikakuta walimu wanaserebuka wanacheza. Kwa hiyo inatia moyo, inatia moyo. Na isiishie tu kwamba kwa sababu mpaka Mei Mosi ifike, anapojisikia kwamba pato limeongezeka la taifa anaweza akatuongezea wakati wote.
Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais kwa ongezeko aliloahidi tarehe 1 mwezi wa 5 la asilimia 33. Kwa kweli tumeliona, tunamshukuru sana kwa sababu tulitegemea sisi wenye TGS kubwa tutapata kiwango kidogo, lakini tumekuta ni kiwango kikubwa. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Tumeshashiriki kwenye ile bodi ya kima cha chini cha mishahara kwenye sekta binafsi, tumeshakutana, tumeshaenda kwenye site kuweza kufanya utafiti na tumesharudisha matokeo serikalini, na timu ya wataalamu imeshakaa. Nafahamu sasa hivi iko kwenye hatua za mwisho kabisa kupeleka kwenye vikao viwili vitatu ili jambo hili likamilike. Naamini kama sio mwezi huu basi mwezi ujao mapema kabisa jambo hili pia litakamilika. Waziri mwenye dhamana Ridhiwani Kikwete naamini hatatuangusha katika hili.